Kwa hiyo mbele za Bwana Yesu Kristo hakuna kitu kama madhehebu mengi, hakuna kitu kama makanisa mengi. Kanisa ni moja tu, lakini linapatikana maeneo mbalimbali. Yako makanisa Tanzania, Kenya, Uganda, nchi za Afrika, Ulaya, lakini hivyo ni vituo tu vinavyokutanika watoto wa Mungu wa Kristo ndani ya kanisa moja. Kwa kuwa madhehebu sio mpango wa Mungu, yameanzishwa na wanadamu kwa maslahi ya wanadamu. Wameyapa majina mazuri sana ambayo kwa nje yanaonekana ni majina matakatifu, majina mazuri, lakini mbele za Mungu, Mungu hayatambui hayo majina, sio majina ya uhai mbele zake, kwa kuwa jina hai ni moja tu, Mkristo. Nje ya jina hilo mbele za Mungu ni jina ambalo yeye alitambui. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Unaweza ukawa na jina hai, jina zuri sana ambalo katika ulimwengu wa Kikristo linaonekana lina utukufu fulani mbele za mwanadamu, lakini tunakuja kuona madhehebu haya, makanisa haya mengi yanayoonekana kuwa ni mazuri ni nje, ila mbele za Mungu yamekufa. Washirika wake hawaandaliwi kwenda mbinguni, mbele za Mungu anaandaliwa kwenda jehanamu. Ndiyo maana hii ni saa ya kurejea katika Ukristo wa kweli, maana dunia imefikia mwisho. Leo mpendwa msikilizaji, chunguza kanisa lako, chunguza Ukristo wako, kwa maana Methali sura 16 ule mstari wa 25 maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaweza ukaridhika na mahali unapoabudu, unaweza ukaridhika na kanisa lako na Ukristo wako, na hata usitake mtu akuzungumzie sana kwa habari ya imani yako, lakini niko kukwambia wakati huu kwa neema ya Mungu, iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana anena katika Methali 16 ule mstari wa 25. Sasa jiulize swali, mpendwa msikilizaji, je, Bwana Yesu anawahitaji wafuasi wake? Leo Wakristo wamejipatia majina mengi sana, maana nazungumza juu ya mada kurejesha Ukristo wa kweli. Je, Bwana Yesu aliwahitaji wafuasi wake? Maadamu walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, basi hakuwaita majina mengine kama ambavyo leo sio kanisa fulani, kanisa fulani, sio dhehebu fulani. Hapana, yeye aliwaita tu Wakristo. Hebu tusome katika Marko 9 ule mstari wa 41. Bwana Yesu anasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hata kosa thawabu yake. Sio kwa kuwa nyinyi ni wa Pentekoste au kwa kuwa ninyi si ni wa kanisa fulani au dhehebu fulani. Hapana, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo. Hebu tuone watakatifu. Hiyo ni lugha ya Bwana Yesu mwenyewe. Hebu tuone watakatifu wa mwanzo, mitume wale waliitwaje wale baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani? Wote waliomfuata Bwana Yesu Kristo hawakuitwa majina mengine kama nilivyosema, sio wa TAG, sio wa AGT au kitu fulani hivi. Hiyo ni mifano tu, yako makanisa mengi na majina, lakini waliitwa tu Wakristo. Hebu tusome katika Matendo 11 ule mstari wa 26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Mpendwa, nitarudia tena Matendo 11:26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia. Watu walipoona mwenendo wao, tabia zao, ibada zao, utakatifu wao, wakasema hawa ni Wakristo, sio wa Walutheri au sio labda wa Pentekoste. Waitwa hawa ni Wakristo.
Hiyo mpendwa, tunakuja kuona wazi Wakristo wa Biblia wana tabia ya kuamini neno lote. Kwa nini waliitwa Wakristo? Walimlingana sana Kristo, na Kristo leo ni neno. Kwa leo ili uwe Mkristo wa Biblia unakuwa una tabia ya kuliamini neno. Ndiyo maana Wakristo wale waliitwa pia waaminio. Tunasoma katika Warumi 4 ule mstari wa 11. Naye aipokea dalili hii ya kutahiriwa. Naongea habari ya Ibrahimu. Anasema naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Nilikuwa nataka hapa apate kuwa baba yao wote waaminio. Manake wale wanaoamini neno lote la Mungu, Wakristo wale wanaitwa Wakristo waaminio. Manake wameamini neno lote la Mungu ambalo Mungu alilifunua kwa saa yao. Wagalatia sura ya tatu, ya 6 ule mstari wa 10. Wagalatia 6:10, Galatians chapter 6 verse 10. Wagalatia 6:10. Maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Kwa hiyo kumbe Biblia inajua wale Wakristo waliofuata neno lote wanaitwa Wakristo waaminio. Kwa hiyo upatapo neema watendee watu wote mema. Hiyo ndio kanuni ya Biblia, lakini hasa jamaa ya waaminio. Hawa waaminio ni akina nani? Hawa Wakristo waaminio ndio wale Wakristo halisi wanaoishi Biblia yote. Ndio Bwana Yesu aliyewafia pale msalabani na kulipa gharama ya dhambi ili awatakase, ili siku ya mwisho apate kuwanyakua toka duniani na kuwapeleka mbinguni. Tunasoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 10. First Timothy chapter 4 verse 10. Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Kwa hiyo Mungu ana watu wake hapa duniani, wale ambao wanaliamini neno lake, na hao ndio Wakristo wa kweli. Kwa hiyo anasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote. Yaani kila anayetaka kuokolewa, mlango wa wokovu uko wazi, lakini anasema hasa kwa waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Bwana anataka katika saa hii unapoendelea na maisha yako, unapoendelea na kazi zako, unapoendelea na biashara zako, unapoendelea na masomo yako, unapoendelea na maisha yako ya kila siku, ujue kwamba hii dunia ilianza, ina mwanzo hii,